بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وقد روينا في مسند الإمام أحمد حديثا فيه البشارة لكل مؤمن بأن روحه تكون في الجنة تسرح أيضا فيها وتأكل من ثمارها وترى ما فيها من النظرة والسرور وتشاهد ما أعد الله لها من الكرامة. Tumeelezewa hadithi katika Musnad al-Imam Ahmad, hadithi ambayo ina bishara, huleta habari za furaha kwa kila mumin kuwa roho yake itakuwa peponi. Tasrahu aidan fiha, inatembea huko peponi. Watakulu min thimariha, na pia roho yake inakula katika matunda ya peponi. Watara fiha minan nadhrati wasurur, na itaona yaliyoko peponi ambayo ni uzuri na furaha. Watushahidu ma a'adda Allahu laha min alkarama, roho hiyo itaona yale ambayo Allah ameiandalia ambayo ni karama, ukarimu. Wa huwa biisnadin sahihin azizin adhim, hadithi hiyo iko kwa isnadi sahihi aziz adhim. Ijtamaa fihi thalathatun min al-a'immati al-arba'a ashabi al-madhahib al-muttaba'a, wamekusanyika katika hadithi hiyo maimamu wanne wenye madhehebu yenye kufuatwa. Thumma dhakara sanad al-hadithi wa matnahu, kisha akataja al-Imamu Ahmad sanadi ya hadithi hiyo na matni yake, kwamba roho ya mumin inapelekwa peponi, inatembea na kula katika matunda yake mara tu anapokufa. Watara ma fiha minan nadhra wasurur na mengineyo. Wa fi hadithi al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu at-tawil fi maw'izatihi sallallahu alayhi wasallam 'inda al-qabr alladhi yulhadu. Hadithi al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu, hadithi ndefu, katika mauidha yake Mtume sallam alipokuwa akitoa mauidha mbele ya kabri alladhi yulhadu, kabri ambayo imechimbwa ile mwanandani. Qala fil mu'min, akasema Mtume sallam kwa mu'min, fa afrishuhu minal janna wa albisuhu minal janna waftahu lahu baban ila aljanna, mtandikieni katika mazulia ya peponi, mvalisheni nguo za peponi, mfungulieni mlango wa kuingia peponi. Kila muumini anavyokufa baada ya kuzikwa, malaika wanaambiwa hivyo, fa afrishuhu minal janna, mtandikieni mazulia ya peponi, wa albisuhu minal janna, mvalisheni nguo za peponi, waftahu lahu baban ila aljanna, mfungulieni mlango wa kwenda peponi. Qala fayatihi min rauhiha wa tibiha, ukishafunguliwa huo mlango humjia muumini huyo min rauhiha, ule upepo mwanana wa peponi, wa tibiha, na harufu yake nzuri ya peponi inamfikia pale. Wayufsahu lahu fi qabrihi madda basarihi, na hukunduliwa katika kabri yake upeo wa macho yake, pale mahali ambapo macho yake yanafika ndipo kaburi yake itakavyopanuliwa. Hii ni kwa muumini. Waqala fil kafir, na Allah atawaambia malaika kwa kafiri, fa afrishu lahu minan nar, mtandikieni mazulia ya motoni. Waftahu lahu baban ila nar, mfungulieni mlango wa kwenda motoni. Fayatihi min harriha, halafu itamjia yule kafiri joto la moto.
Wasumumiha, na zile sumu, ile sumu, ile upepo ule mkali wa motoni utamfikia pale kabrini yule kafiri. Wayudhayyaqu alayhi qabruhu, na kabri yake itafanywa ndogo. Hatta takhtalifa adla'uhu, mpaka mbavu zake zipishane kwa kubanwa na kabri hiyo iliyo ndogo. Wa huwa hadithun hasanun rawahu Ahmad fi musnadihi. Hii ni hadithi hasan ameipokea Imamu Ahmad katika musnadi yake. Qala Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, wal ahadithu fi adhabi al-qabri wal isti'adhati billahi minhu kathira, hadithi zinazoelezea adhabu za kabri na kutaka hifadha kwa Allah na adhabu hiyo, hadithi hizo ni nyingi. Wa hadhihi al-adilla tadullu ala anna almu'minina yun'amuna fi quburihim walkafirina yu'adhabuna fiha. Dalili hizi zinafahamisha kwamba waumini wananeemeshwa na kustareheshwa katika makaburi yao na makafiri wanaadhibiwa katika makaburi yao. Wanaimu waladhabu yakunu lilarwahi walajsad, na starehe hizo kwa waumini na adhabu hizo kwa makafiri inakuwa ni kwa roho na miili. Wanaimu waladhabu yakunu lilarwahi walajsad, starehe hizo za kabri kwa waumini na adhabu hizo za kabri kwa makafiri, yakunu lilarwahi walajsad, inakuwa ni kwa roho na miili. Vyote vinaneemeka kwa waumini na vyote vinaadhibiwa kwa makafiri. Thaniyan, aljannatu wannaru baqiyatani la tafnayani wala tabidani, pepo na moto ni zenye kubakia hazimaliziki. Aljannatu wannaru baqiyatani la tafnayani wala tabidani, pepo na moto ni zenye kubakia hazimaliziki wala haziangamii, zinabaki hivyo hivyo. Wa ahlul jannati mun'amuna fiha ila ghairi nihaya, watu wa peponi wataneemeshwa katika pepo mpaka ghairi nihaya, isipokuwa mwisho. Hakuna mwisho wa kuneemeshwa kwa watu wa peponi. Wa ahlul jannati mun'amuna fiha ila ghairi nihaya, watu wa peponi watastareheshwa katika pepo mpaka muda usio na mwisho. Ja'alana Allahu wa iyyakum min ahli aljanna. Wal kufaru mu'adhabuna fi nnari ila ghairi nihaya, na makafiri nao wataadhibiwa motoni muda usiokuwa na mwisho. Wa min alayati allati ja'at fi baqa'i aljanna wa khuludi ahliha fiha qawlu Allahi azza wa jalla, katika aya zilizokuja kuelezea kubakia kwa pepo na kukaa milele watu wa peponi katika pepo hiyo, qaulu Allahi azza wa jalla, wabashshiril ladhina amanu wa amilus salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, wape habari za furaha wale walioamini na wakafanya amali njema kwamba wana pepo mabustani ambayo hupita mbele yake mito. Kullama ruziqu minha min thamarati rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Kila wanaporuzukiwa hapo peponi katika matunda kuwa ni riziki yao, wanasema haya ni yale tuliyoruzukiwa huko nyuma, na wataletewa hali ya kufanana. Walahum fiha azwajun mutahhara, na watu hao peponi wana wanawake wenye kutakaswa. Wahum fiha khalidun, na wao ni wenye kukaa milele huko peponi. Wa qawluhu ta'ala innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala, hali ya kuwa watakaa milele humo katika pepo hiyo, hawatataka kubadilishiwa, hawatataka kugeuzwa kuwekwa katika pepo nyingine.
Wa qawluhu ta'ala innal muttaqina fi jannatin wa uyun udkhuluha bisalamin aminin wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin, tutawaondoshea katika vifua vyao ile chuki na kuchukiana. Hii itaondoshwa, itaondoshwa wivu, itaondoka chuki kwa waumini walio katika pepo, hali ya kuwa watakuwa ni ndugu. Ala sururin mutaqabilin, hali ya kuwa watakuwa katika vitanda vyenye kukabiliana, hali ya kukabiliana. La yamassuhum fiha nasabun wama hum minha bimukhrajin, haitawapata huko peponi tabu yoyote na hawatatolewa katika pepo. Wa qawluhu ta'ala innal ladhina amanu wa amilus salihat ulaika hum khairul bariyah jazaohum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabbah. Wa min al-ayati allati ja'at fi baqa'i an-nari wa khuludi al-kuffari fiha qawlu Allahi azza wa jalla, katika aya zilizokuja na kuelezea kubakia kwa moto na makafiri kukaa milele katika moto, qaulullahi azza wa jalla walladhina kafaru wa kadhabu biayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun, wale waliokufuru na wakazikadhibisha aya zetu hao ni watu wa motoni, wao watakaa milele motoni. Wa qawluhu wama hum bikharijina minha au minan nar, wama hum bikharijina minan nar, na hawakuwa makafiri ni wenye kutoka motoni. Wa qawluhu yuriduna an yakhruju minan nar wama hum bikharijina minha, wanataka kutoka motoni na hawakuwa wao ni wenye kutoka motoni. Wala hum adhabu muqim, na watakuwa na adhabu, wana adhabu yenye kuendelea. Wa qawluhu ta'ala fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, haitawafaa makafiri shafaa ya wenye kuomba shafaa. Wa qawluhu ta'ala walladhina kafaru lahum naru jahannam la yuqdha alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha, na wale waliokufuru wana moto wa jahannam, la yuqdha alayhim fayamutu, hawatamalizwa wakafa humo motoni. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha, wala hawatakhafifishiwa na adhabu hiyo ya jahannam. Kadhalika najzi kulla kafur, kama hivyo tutamlipa kila mwenye kukufuru. Wa qawluhu ta'ala innal ladhina kafaru wa dhalamu lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa, wale waliokufuru wakazidhulumu nafsi zao hakuwa Allah ni mwenye kuwasamehe wala mwenye kuwaongoza njia ya haki, illa tariqa jahannam, isipokuwa njia ya jahannam, khalidina fiha abada, hali ya kukaa milele humo. Wa kana dhalika ala Allahi yasira, hilo kwa Allah ni jepesi. Wa qawluhu ta'ala wa man ya'si Allaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada, wenye kumwasi Allah na mtume wake wao wana moto wa jahannam hali ya kukaa milele humo. Wa qawluhu ta'ala inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira khalidina fiha abada la yajiduna waliyan wala nasira, Allah amewalani makafiri na amewaandalia moto wa sa'ir hali ya kukaa milele humo. La yajiduna waliyan wala nasira, hawatapata mpenzi wala mwenye kuwanusuru na adhabu hiyo. Wa qawluhu ta'ala innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya, wale waliokufuru katika ahlul kitab na mushrikin watakuwa katika moto wa jahannam hali ya kukaa milele humo, wao ni watu wa ovu. Qala Sheikh Al-Abbad hafidhahu Allah, wa baqa'ul jannati wan nar wa khuludu ahlihima fihima ila ghairi nihaya La yunafi kauna Allahi azza wa jalla al-akhira alladhi laysa ba'dahu shay. Kubakia kwa pepo na moto na kukaa milele kwa watu wao, kukaa milele watu wao, watu wa peponi kuwa watakaa milele peponi, au makafiri watakaa milele motoni kwa muda ambao hauna mwisho. Hii haipingi kuwa Allah azza wa jalla ndiye wa mwisho ambaye hakuna baada yake kitu kingine. Hii haipingi kuwa Allah azza wa jalla ndiye al-akhir wa mwisho, alladhi laysa ba'dahu shay'un, ambapo hakuna kitu kingine baada yake. Qala li anna baqa Allah azza wa jalla lazimun li dhatihi, kwa sababu kubakia kwa Allah azza wa jalla ni kwenye kulazim dhati yake. Dhati ya Allah itabakia ila ghairi nihaya. Wa baqa aljannati wan nari wa ahlihima fihima hasala biibqa'i llahi lahuma. Kubakia kwa pepo na moto na watu wao, hii itapatikana kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuvibakisha vitu hivyo. Allah ndiye atakayejalia moto kwamba utabakia haumaliziki, na pepo itabakia haimaliziki na watu wao. Walaysa lahuma illa alfana laula ibqa'u Allahi lahuma, vinginevyo kama si Allah visingekuwa vitu hivyo isipokuwa kumalizika. Lau sikubakishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, pepo na moto na watu wao pia wangemalizika lau sikubakishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. وقد تقدمت الإشارة إلى هذا عند قول المؤلف ليس لأوليته ابتداء ولا لآخريته انقضاء. Imetangulia kuashiria haya wakati wa kauli المؤلف Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah alivyosema laysa liawwaliyatihi ibtida'un, Allah subhanahu wa ta'ala umwanzo wake hauna mwanzo wala mwisho wake hauna kumalizika. Thalithan qawluhu Ibn Abi Zaid qablu qawl Ibn Abi Zaid al-Qayrawani wa hiya allati ahbata minha Adama nabiyahu wa khalifatahu ila ardhihi. Hiyo pepo ndiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimshukisha Adam mtume wake na khalifa wake, akamshukisha katika ardhi yake, bima sabaqa fi sabiqi ilmihi, kwa yale yaliyotangulia katika ujuzi wake uliotangulia. Hadha ahadu aqwalin thalatha fi almuradi bil janna allati uhbita minha Adamu ila al-ardi. Sema hii ni moja ya kauli tatu ya muradi wa pepo ambayo Nabii Adam alishukishiwa kutoka katika pepo hiyo kuja katika ardhi. Hii ni moja ya kauli za maulama kwamba ni pepo hiyo hiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimshukisha Nabii Adam. Wa huwa adhharuha, hii ndio kauli adhhar katika kauli hizi tatu. Wal qawlu thani annaha jannatun fi makanin alim min al-ardi. Kauli ya pili ni kwamba hiyo ni pepo iliyo katika mahali pa juu katika ardhi, sio hiyo ambayo ahbata Allahu minha Adama alayhi salam. Hii ni pepo ambayo ya juu, iko mahali pa juu katika ardhi, ndipo aliposhukishiwa Nabii Adam. Hadha alqawlu athani. Wal qawlu thalith at-tawaqquf, ni kusangaa. Kusangaa kwamba ni pepo gani, hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan hadhihi al-aqwalu thalatha lilulama fi al-muradi bihadhihi al-janna allati uhbita minha Adam alayhi salam. وقد ذكر ابن القيم الخلاف وأدلة أصحاب القول الأول والثاني. Ibn Qayyim rahimahullah ametaja khilafu ya maulama na dalili za wenye kauli ya kwanza na ya pili. Dalili za wenye kauli ya kwanza na ya pili akazitaja, wa ijabata kulli minhuma amma stadalla bihi al-akhar. Pia akatoa majawabu ya kila mmoja katika kauli hizo Alivyotolea dalili mwingine akamjibu kauli nyingine. Kauli ya kwanza akaelezea ijaba na raddi ya kauli ya pili, kauli ya pili nayo ikaelezea raddi na ijaba ya kauli ya kwanza. Walam yurajjih shay'a, hajatilia nguvu yoyote katika kauli hizo mbili, si ya kwanza wala ya pili. Ibn Qayyim rahimahullah, wadhālika fi kitabihi Hadi al-Arwah safha 16 ila 32. Wa fi qasidatihi al-Mimiyya ma yadullu ala tarjihihi al-qawl al-awwal, katika kasida yake Ibn Qayyim ya al-Mimiyya kuna baiti inayofahamisha kutilia nguvu kwake kauli ya mwanzo, ili kwamba ni pepo hiyo hiyo hii inayoelezewa ndiyo pepo ambayo Allah alimteremsha Nabii Adam na kumshukisha ardhini. Haithu qal fahayya ala jannati adnin fa innaha manaziluka alula wa fiha almukhayyamu walakinnana sabyu aladuwi fahal tara na'udu ila awtanina wa nusallamu. Hii kwa hiyo kauli hii inathibitisha kwamba ni pepo hizi zinazoelezewa katika Qur'an na Sunna ndiyo pepo hiyo hiyo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimshukisha Nabii Adam kumleta ardhini. Fahayya ala jannatu adnin fa innaha manaziluka alula wa fiha almukhayyam. Rabi'an, ru'yatul mu'minina rabbahum bi absarihim fi ad-dar al-akhirah, waumini kumuona Mola wao kwa macho yao huko akhira. Hiya akbaru na'imin yahsulu lahum fi dari na'im, hiyo ndiyo neema kubwa zaidi ambayo watapata waumini katika nyumba hiyo ya neema peponi. Ru'yatul mu'minina rabbahum bi absarihim fi dari al-akhirah, waumini kumuona Mola wao kwa macho yao huko akhira. Hiya akbaru na'imin, ndiyo neema kubwa zaidi yahsulu lahum, watakayopata waumini fi dari naim, huko peponi. Waqad dalla ala dhalika alkitabu was-sunnatu wal-ijma', imefahamisha hilo Qur'ani na hadithi na itifaqi ya maulama. Famin adillati alkitabi qawlu Allah azza wa jalla wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso nyingine siku hiyo zitakuwa zinameremeta, ni nzuri, zinamwangalia Mola wao. Ila rabbiha nadhira, zinamwangalia Mola wao. Wa qawluhu ta'ala kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, hakika wao makafiri siku hiyo watazuiliwa kumuona Mola wao. Qala Shafi'i rahimahullah lamma hujiba haula'i fi hali sukhti dalla ala anna almu'minina yarawnahu fi hali ridha, walipozuiwa makafiri hawa kumuona Mola wao katika hali ya kuchukiwa, hii inafahamisha kwamba waumini watamuona Allah fi hali ridha, katika hali ya kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu lilladhina ahsanul husna wa ziyada, wana waliofanya mema wana pepo na ziada. Alhusna aljanna, husna ni pepo, wa ziyada an-nadharu ila wajhi Allahi azza wa jalla, ziada ni kuangalia uso wa Allah azza wa jalla. Fassaraha bidhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama fi sahihi Muslim an Suhaib radhiyallahu anhu, amefasiri hivyo Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kama ilivyo katika sahihi Muslim kutokana na Suhaib radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alaihi wasallam qala idha dakhala ahlul jannati aljanna, watu wa peponi watakapoingia peponi, qala yaqulu Allahu tabaraka wa taala turiduna shay'an azidukum, Allah atawaambia je, mnataka kitu chochote nikuzidishieni?
Fayaqulun, waumini watasema, alam tabyadha wujuhana, kwani wewe hujazifanya nyeupe nyuso zetu? Alam tudkhilna aljanna watunjina minan nar, kwani hujatuingiza peponi na kutuokoa na moto? Qala fayakshifu alhijab, Allah subhanahu wa ta'ala ataondosha hijab, pazia. Fama u'tu shay'an ahabba ilayhim minan nadhari ila rabbihim azza wa jalla, hawajapewa kitu chochote ambacho watakipenda sana kuliko kumwangalia Mola wao azza wa jalla. Fama u'tu shay'an ahabba ilayhim minan nadhari ila rabbihim azza wa jalla. Thumma tala hadhihi al-aya, kisha Mtume akasoma aya hii, lilladhina ahsanul husna wa ziyada, wana wenye kufanya mema duniani wana pepo na ziada. Ziada ndiyo hiyo kumwangalia Allah azza wa jalla. Sayansawna an-na'ima idha ra'awhu faya khusrana ahla al-i'tizali, watu wa peponi watasahau neema zote wakimuona Allah. Hasara kubwa ni ya Mu'tazila wanaokataa itikadi hii. Mu'tazila wanakataa hii kwamba waumini watamuona Mola wao peponi, pamoja na aya hizi zote na hadithi zote za Mtume alizofasiri, pia hivyo hivyo Mu'tazila wanakataa. Sayansawna an-na'ima idha ra'awhu faya khusrana ahla al-i'tizali, hasara kubwa ya Mu'tazila wanaokataa itikadi hii ya ahli sunna, itikadi iliyojaa dalili katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa qawluhu ta'ala la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa yadullu ala ithbati ar-ru'ya biduni idraki. Kauli hii ya Allah kwamba macho hayatamdiriki na yeye anadiriki macho, macho hayatamdiriki Allah na yeye Allah hudiriki macho ya viumbe vyake. Kauli hii ya Allah yadullu ala ithbati ru'ya, inafahamisha kuthibitisha kumuona Allah biduni idraki, bila kumdiriki na kumzungukia sifa zake zote. Fahuwa yura wala yudraku, ay la yuhatu bihi ru'ya. Kwa hiyo Allah ataonekana lakini hatazungukiwa kumuona kwamba utazidhibiti zile sifa zake za Allah subhanahu wa ta'ala kama sisi tunavyoonana na kudirikiana, hilo halitapatikana. Ndio maana la tudrikuhu al-absaru, si kwamba watu hawatamuona, macho hayatamuona, la yuhatu bihi ru'ya, kama annahu yu'lamu wala yuhatu bihi ilma, kama kwamba hii atajulikana lakini hatazungukiwa kwa kujulikana, kwamba ujue sifa moja baada ya nyingine na kuzidhibiti sifa za Allah baada ya kumuona. Hilo ndo linalokataliwa katika aya hii. Qala wa nafyu al-idraki wa huwa khassu la yastalzimu nafya ar-ru'ya wa hiya a'ammu. Hiyo kukanushwa kudiriki, hii ndiyo akhasu. Hii hailazimishi kukanusha kumuona, ambapo hii ni aamu, inaenea. Kwa hiyo nafyu lidraki wa huwa akhasu la yastalzimu nafya ru'ya wa hiya aamu. Ru'ya ndiyo aamu inayoenea, hii idrak ni akhasu. Sasa watu hawatamdiriki, hawatadiriki sifa za Allah, lakini kumuona watamuona. Ni mambo tofauti haya. Haya ni mambo mawili tofauti, baina samai wal ardi. Hasa Mu'tazila wanafasiri kinyume cha ilivyofasiriwa na salafu saleh ridwanullahi ta'ala alayhim, ndio maana wanapotea. Wa qawluhu ta'ala walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayk, alipokuja Musa kwa ahadi yetu na Mola wake akamsemesha, akasema Nabii Musa, rabbi arini anzur ilayk, e Mola wangu nioneshe nikuangalie. Qala lan tarani, Allah akamwambia hutaniona, walakin inzur ila aljabal, lakini angalie lile jabali, fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, likitulizana mahali pake utaniona. Falamma tajalla rabbuhu liljabal Ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa, alipodhihiri Mola wake katika jabali hilo akalijalia lenye katika katika, na Nabii Musa akaanguka hali ya kuzimia. Kwa hiyo hii ni hapa duniani, hii ni hapa duniani, lan tarani ni hapa duniani, si kwamba ni peponi pia lan tarani. Kwa hiyo hawa Mu'tazila wanachukua nususi hizi na kuzifasiri kinyume cha tafsiri iliyotafsiriwa na Mtume sallam na kinyume cha tafsiri ya salaf. Qala Sheikh Al-Abbad wa Musa alayhi salatu wassalam sa'ala Allah amran mumkina wa lam yas'alhu mustahila. Nabii Musa alayhi salatu wassalam alimuomba Allah jambo lenye kuwezekana, hajamuomba jambo lisilowezekana. Wallahu azza wa jalla shaa alla yura illa fi dari al-akhirah. Allah azza wa jalla mwenyewe ametaka hivyo kutoonekana isipokuwa huko akhira, ameweka hivyo mwenyewe Allah. Lianna ru'yatahu akbar akmalu na'imin yakunu fiha, sababu kumuona Allah ndiyo starehe kamilifu itakazokuwa huko peponi. Ile kumuona Allah ndiyo starehe kubwa kuliko starehe zote. Wa qawluhu lan tarani ay fi dunya, qala lan tarani, hutaniona hapa duniani. Si mtume pia alipokwenda mbinguni, mama Aisha alipomuuliza, je, ulimuona Mola wako? Madha qal sallallahu alaihi wasallam, nurun anna arahu. Allah ni nurun, tamuona vipi? Nurun anna arahu. Kwa hiyo hii ni hapa duniani, lakini huko akhira aya zinaonesha na hadithi kwamba waumini watamuona Allah subhanahu wa ta'ala kule peponi. وقد ذكر ابن القيم رحمه الله هذه الأدلة من الكتاب وغيرها في كتاب حادي الأرواح صفحة 79 بعد المئة إلى 86 بعد المئة. Ibn al-Qayyim rahimahullah amezitaja dalili hizi katika Qur'ani na isiyokuwa Qur'ani, hadithi za Mtume katika kitabu chake hicho Hadi al-Arwah. Thumma dhakara al-adillata min as-sunnah an 27 sahabiyan wa saqa ahadithahum. Kisha Ibn Qayyim akataja dalili za hadithi kutokana na masahaba 27 wamepokea hadithi hizo. Wasaqa hadithahum, akazitaja hadithi zao. Thumma dhakara al-athara ani sahaba wattabi'in wa man ba'dahum min ahli sunnati wal jamaa. Kisha Ibn Qayyim akataja athari kutoka kwa masahaba na tabi'in na walio baada yao katika ahli sunnati wal jamaa. Wa hiya tadullu ala al-ittifaq wal ijma' ala dhalika min as-sahaba wa man sara ala tariqatihim. Dalili hizo zote zinafahamisha itifaki kwamba hakuna ikhtilafu kwa maulama wa sunna katika jambo hili la kwamba waumini watamuona Allah peponi. Hakuna ikhtilafu, hakuna mwanachuoni wa sunna aliyepinga hivi. Ndio athari hizi na dalili hizo tadullu ala littifaq wal ijma' ala dhalika, itifaki na ijmaa kwa jambo hilo la kwamba waumini watamuona Allah peponi, mina sahaba, katika masahaba itifaki hiyo, wa man sara ala tariqatihim, na waliokwenda katika njia ya masahaba wote wamewafikiana itikadi hii ya ahlisunnati wal jamaa kwamba waumini watamuona Allah huko peponi.